Wewe mtoto. Uko sawa? Babe. Huyu mtoto ati anataka kutuambia anajua matatizo zetu.
Wanasema nini?
Wanasema wanajua tatizo lako maana uko blind.
Wanaweza tusaidia kweli?
Hao watoto wa siku hizi achana na wao.
Ngoja, ngoja.
Leave. I'm gonna heal you.
Eh?
Kneel down.
Mimi?
Tunila, hatufai kupuuza.
Hao watoto wa siku hizi wewe unawaamini kweli wewe?
Kneel.
Hao ni watoto wadogo, sioni kama wanaweza tuchezea.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, I pray for this woman. She will never be blind again. In the name of Father, I put her in the blood of Jesus, Almighty Father. In the name of Jesus Christ, amen.
Baba, I can see.
Hmm? Eti?
Naona.
Wewe, ngoja. Hatunaona. Eh?
Naona. Nakuona.
Unaniona?
Eh.
Unaniona? Hey, hey, hey. You mean you can see me?
I can see you.
Unaniona mimi? Uko sure? Hey, hey. Bibi yangu anaweza ona tena. Hey, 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 hey. Mtoto. Babe, you can see.
Yes, I can see you.
You can see. Thank you God. Wewe, mnaitwa nani?
Naitwa Angel.
Naitwa Angel. Thank you God.
Na wewe unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Elvi.
Elvis.
Kanisa yenu ni gani?
Iko tu hapa.
Si mbali. Hebu tuone.
Tunaweza ondoka twende na nyinyi.
Naona.
Unaona? Unaona vizuri?
Naona babe.
Uko sure? Jesus Christ.
Angel. Mmerudi? Angel, mmerudi?
Yes.
Karibuni, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Karibuni.
Sawa, hakuna shida.
Dad.
Aya, Angel.
Yes.
Habari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elvis.
Yes.
Habari zenu? Mko wazima?
Eh.
Aya, mmerudi tena.
Eh.
Aya, mmetoka wapi?
Tulikuwa tumetoka kwenda tumeombea mtu.
Nyinyi muombea mtu.
Eh, mmoja alikuwa kipofu.
Muombea mtu. Ati kipofu.
Sasa anaona.
Hey, haleluya. Uhimidiwe Bwana wa majeshi. Yaani mkombea kipofu na ameona. Mmemwacha wapi?
Ndio
Wameketi pale ndani.
Oh, wa. Hebu tuende tuwaone kidogo tuwasalimie. Ah, nyinyi ni watu wazuri. Kama mfanya kazi kama hiyo.
Ndio.
Ai, ni hao wageni wangu. Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana. Karibu sana mami, karibu sana. Eh, asante. Sasa mmesema kumuombea mtu akapona. Haya, nani amepona sasa hapa? Haya, ni wewe ulikuwa uoni?
Huyu ni mke wangu.
Ni mke wako.
Alikuwa amekaa miaka 5 bila kuona.
Miaka 5.
Miaka 5 haoni.
Haoni. Wow, si Mungu ni mwema. Sasa nikifanya unaona kabisa?
Nakuona.
Kabisa. Ai, saidiwa Mungu wa majeshi. Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen. So karibuni sana. Karibuni sana. Ningetaka mtaletewa viti tu mkuje tukae hapa tuongee hapa kidogo, itakuwa ni vizuri.
Sawa.
Karibu sana tu muweze kujielezea. And the Angel.
Karibuni, karibuni, wacha wageni wakaribie. Tupatie viti na wageni waweze kutumia viti hapo waweze kuketi. Itakuwa ni vizuri sana. Karibu sana mzee.
Asante.
Karibu sana na mke wako. Nimesikia vizuri na kusikia kwamba mke wako ameona. Hiyo ni kitu ya maajabu sana, maana huyo ni Mungu mkubwa sana, anatenda vizuri sana.
Amen.
So karibu sana, kaeni hapa watoto wangu. Kaeni hapa. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Otherwise mko vizuri sasa.
Ni furaha niko nayo.
Ehe. Sio ni Mungu ni mzuri.
Huyu mtoto kitu amenitendea, siwezi amini.
Ai. Angel. Ninyi mmefanya hiyo kazi? Mkaombea kipofu akaona. Si Mungu ni mwema? Hey, kumbe Mungu ni Mungu. Watu wangetumika hivi. Hawa watoto ni wazuri sana, wangetumika hivi. Ai, Mungu ni mwema.
Amen. So Pastor, ningependa tu nikuulize swali.
Yeye niulize.
Hawa watoto umekaa nao muda gani?
Hao watu nimekaa na wao naona ni kama inaelekea mwaka mzima nikiwa na wao hapa.
Mwaka? Umewalea vizuri.
Nimejaribu sana.
Na watoto wa tabia yani. Na ningeuliza wazazi, huyu ni mzazi wake ama
Sasa story ya watoto ni mrefu kidogo kwa sababu hao watoto tuliwapata tu wakiwa kule njiani kule mtaani, tukaweza kuwachukua tukasema kwamba tutawalea, maana tunaona kwamba wanasumbuka, wanazunguka hapa na pale, tukaona kwamba tutawaachilia tukija tukawalea, lakini niliwapenda kwa sababu walipofika hapa kwanza huyu anaitwa Angel, huyu alipenda maombi sana, nikaona ni mdogo lakini anajikaza kuomba sana. Sasa nimekaa na wao kwa hiyo muda hiyo miaka hiyo mwaka mmoja sasa.
Yeah. So unamaanisha hao watoto wana wazazi?
Wazazi wao hatujawajua na tumejaribu kutafuta tafuta, lakini bado hatujafanikiwa kuweza kuwapata, lakini tunaamini Mungu ya kwamba hivi karibuni tutaweza tukawapata, maana bado hatujafanikiwa kuweza kupata wazazi wao. Sasa ni mimi nimekaa na wao kama mzazi wao hapa sasa.
Pastor, nataka ni promise hivi. Yaani kazi yenyewe mtoto amefanya kwa mke wangu.
Amen.
Natamani tu yani nijinyime hata nikose kwenda kazi, lakini nitafute baba yao niweze kusaidia hii familia.
Amen.
Juu kitu wamefanyia mke wangu, ni kitu yenye sijawahi fanya.
Amen. Wow.
Yaani miaka 5 kukaa na mtu blind, lakini kwa second tu mtu aone.
Amen.
Hiyo kitu yani imenipea furaha, imenipea morale, lazima nitafute wazazi wao watoto niweze kuwasaidia.
Amen. Amen. Ni kweli, ni kweli. So haina shida, tutachukua details zao kwa sababu ni si wadogo sana, kuna vile wanaweza wakajielezea. Nafikiri kwamba watatupatia details zao, alafu nitakuandikia chini. Ndiposa hata wewe ukitafuta na mimi nikitafuta, najua kwamba itakuwa rahisi, itakuwa kazi rahisi.
At least itakuwa kazi rahisi. Ni vizuri.
Mimi nimefurahi sana kuona mke wako ameona. Hiyo imenifurahisha sana.
So Bishop, tumeshukuru.
Asante.
Wacha sisi tuondoke. At least tujue vile kesho tutashughulikia mambo ya watoto.
Okay, asante. Karibuni sana.
Yeah.
Na itakuwa vizuri ya kwamba hata tukiomba pamoja ndiposa muweze kuondoka, itakuwa ya maana sana. Pia watu hao watawasindikiza kwa sababu ni mwana amefanya kazi nzuri sana kukutana na kipofu na akapona.
Ni vizuri.
Mami, Mungu akubariki sana.
Amen.
Tusome tuweze kuomba pamoja, itakuwa ni vizuri. Angel, simameni, nyinyi mmefanya kazi kubwa hapa. Tushikane mikono tuweze kuomba. Baba, tunakushukuru kwa neema yako na uwezo wako na mema ambayo umeyatenda. Umetumia watoto hawa Bwana wakaweza kumuombea Bwana mama huyu ambaye amekuwa kipofu amefika hapa na mume wake. Bwana, mama huyu akaweza kuona. Bwana, sifa zikurudie wewe Mungu mtakatifu. Wanapoondoka wawe katika mikono yako na katika uwezo wako. Asante Mungu, utazidi kufanya kazi hii iwe kuu zaidi. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Mungu awabariki, karibuni tena. Karibuni sana mami, karibu sana.
Asante.
Ukipata nafasi kuja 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 hata kanisani, kuja hata kanisani itakuwa ni vizuri sana.
Tutakuja kushiriki kwa hii kanisa.
Karibuni sana.
Amen.
Nimefurahia. Mungu awabariki na watende mema.
Haya, asante.
Asante. Haya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Karibu. Karibu.
Oh, asante.
Ndio tumemalizia ibada.
Oh, okay.
Karibu.
Asante. Ah, kwata kuona Bishop.
Bishop ndio ameondoka, lakini sistangu anaweza tu mpigia simu, sijui kama amefika pale. Ndio tuone.
So, tafadhali mfanye hivyo, mpigie simu juu nataka kumuona.
Acha nichukue simu.
Okay. Ah, mimi naendelea vizuri, niko sawa kabisa.
Uko sawa? Acha tupigie Bishop.
Au sawa. Ah?
Hello Bishop.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mgeni ameingia sasa anahitaji kukuona.
Yupi huyo?
Mwenye aliombewa na Angel.
Oh, sawa sawa, siko mbali hata niko hapa karibu tu nakuja saa hizi eh.
Okay.
Mwambie ningojee tu.
Sawa. Anasema aje? Anasema anakuja sasa hivi.
Wanakuja saa hii, wakaja nimsubiri.
Haya.
Ah, sawa.
Sasa tutamsubiri tu.
Ah, ni sawa sawa.
Acha tufanye fanye 1 2 3.
Ah, okay.
Haya, unaweza saidia mtoto.
Haya. Haya.
Hello. Ya kidogo nakupigia. Ni sawa.
Bishop.
Ah, hello. Ah, karibu sana.
Asante.
Kumbe ni wewe.
Ni mimi.
Ah, nimeambiwa nikaambiwa nikafikiri ni mke wako amekuja mwenyewe.
Habari ni mimi.
Oh, karibu sana.
Asante.
Asante. Sasa nifikie tiketi mahali hapa tu kidogo. Itakuwa vizuri. Ni kama kuna usafi nafanya kule kwa ofisi.
Walikuwa wanafanya usafi usafi hapa.
Okay. Karibu sana. Tangu wakati tulipoachana umeendelea namna gani?
Mimi nimekuwa tu vizuri.
Aha.
Shughuli shughuli tu yenye nilikwambia nitafanya hii shughuli yenye nilikwambia kutafuta hiyo. Nimejaribu jaribu kuingia kutafuta baba yao watoto. Bishop, nikashindwa kabisa, lakini roho yangu haijatulia. Bado roho inaniambia tu lazima nisaidie familia. So nimeshindwa kabisa.
Okay, sasa sisi tumejaribu tangia wakati tulipoachana na ukasema unashughulika. Nakumbuka tukajaribu tukashughulika shughulika na kuna askari mmoja tulikuwa pamoja na yeye na tulipata hiyo jina ya baba yao, tukapata jina watu wengi. Kuna mtu anaitwa Machafu
Machafu.
ya sasa, huyo Machafu ndio baba yao. Sasa ile tu ndio tunajaribu kutafuta kwao, watuelezee kwao ni wapi, kwa sababu ndio unajua sasa wamezoea kukaa hapa, wamependa hapa.
Bishop, umefanya kazi ya muhimu sana. Na unajua hapo nyuma nilikuwa natafuta tu hata sijui jina ni nani, natafuta mtu mgani. Lakini kwa sasa juu nimejua jina na mimi si mgeni hii area, so nitafanya bidii sana nione kwamba nitafute hiyo jina.
Inabidi.
Lazima mimi najua Bishop nilipromise nataka nitimize ndoto yangu nilisema itatimiza.
Ni kweli, ni kweli.
So asante kwa hiyo, acha mimi niende huko nje nitafute huyo jina.
Asante. Shughulika na pia sisi tunashughulika polepole hivyo tuone vile tutafanya. Tukipata nafikiri kwamba tutaweza kuwasiliana. Hata ukipata utakuwa haraka kuwasilisha, ndipo tutaweza kujua kwamba watoto hao watakaa namna gani pia.
Yeah. So nimeshukuru.
Asante. Haya, wewe barikiwa sana. Nafikiri tutaongea, nafikiri wewe ukipata kile kwa namba yangu utanipigia.
Nitakupigia.
Asante.
Sawa sawa, asante.
Haya, barikiwa sana.
Haya, asante.
Okay.
Haya.
Hao chief, unajua nilikuwa nataka tujenge zile kuku na nilikuwa nataka upime mafundi kesho utafute watu wa kujenga. Umeona kuku pale? Nataka uanzie pale nyumba za kuku.
Umekuja? Mr. G ako kwa nyumba? Hapo. Oh. Aingia. Sawa, asante. Sawa.
Oh, Bwana Dandes.
Mr. G.
Yes.
Natulia tulia leo tu. Umeamua leo ukae tu kwa boma.
Ndugu yangu, habari yako?
Mimi niko fit man.
Uko vizuri?
Kwa salama.
Nilikuwa kwa boma, nilikuwa najaribu kuonyesha kijana hapa mambo venye tunataka. Okay, si ufanye ile kazi nyingine kwanza, tutaongea baadaye kuhusu hiyo. Okay, sawa sawa. Nilikuwa naonyesha kijana hapa kidogo, nataka tutengeneze kuku. Unakumbuka story nilikuwa nakwambia?
Ya kujengelea hapa kuku. Yeah.
Nataka nitengeneze kuku. Lakini sasa naona kama umekuja karibu.
Asante.
Yes.
So tunaweza kama mahali kuna kiti na nadhani nikwambie kidogo.
Hakuna shida. Otis. Leta, hebu leta viti yako.
Hey, jana umeichunga vizuri.
Unajua sasa kitu ikiwa yako lazima uichunge vizuri.
Niweke wapi?
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Hamna shida. Shughulika, shughulika, shughulika. Kama kuna kamaji hivi. So, Bwana Dandes.
Yes, Mr. G.
Niambie sasa mimi.
Nakwambia furaha niko nayo kwa hiyo roho yangu. Niko na furaha. Unasikia furaha?
Hiyo ni mpya.
Just imagine ukisema waje bibi yangu atembee tembee ndio miguu zisigande. Tembea kwa barabara. Nikapatana na watoto wawili, msichana na mvulana.
Mvulana.
Wakaniambia tumeona shida zako. Mimi nikastuka. Mtoto mdogo kama wewe anajua shida zangu, nikamwambia wewe mtoto unajua shida zangu vipi? Kamwambia ninajua tatizo ya mtu bibi yako kuwa kipofu.
Jua namna gani mtoto wamefanya nini?
Wacha nikwambie, mtoto anaitwa Angel. Akanielezea vizuri, akaniambia shida za bibi yangu vile, yani vile kulitoka vile kulienda, hadi nikastuka. Nikastuka kwa roho. Akaniambia mwisho, akaniambia huyu bibi yako Mungu wako atapona na ataenda ataona tena. Nikasema huyu mtoto wewe maybe umetumwa na kuna mapepo zako wewe.
Ati akakwambia ataona tena.
Ataona tena.
Okay, endelea.
Sasa kitu imeshangaa akaniambia pigeni magoti. Juu ukisoma Biblia inakwambianga Mungu anaweza tumia mdogo wala mkubwa.
Ni kweli.
Lakini mimi nikaamua juu amesema ninataka mke wangu kweli afanye nini?
Apone.
Apone. So akanielezea kwamba vile maisha yao vile ilikuwa. Akanielezea babake majina nini. Akaniambia babake anaitwa Machafu.
Ngoja kwanza. Machafu?
Ananiambia babake anaitwa Machafu. Unamfahamu?
Kwani mtu ananifanyia kazi kwa nguruwe zangu pale kwa shamba ni nani?
Ati kwa nguruwe.
Ama si Machafu?
We, Mr. G. Machafu.
Ngoja kwanza, acha nikupatie nini mzuri kwa sababu sijui.
So unamaanisha baba wa mtoto mwenye amenisaidia mimi anachunga nguruwe zako?
Sijui kama ni ule kwa sababu najua Machafu mmoja kwa kijiji. Kwa hivyo sasa sijui kama ni huyo ama si huyo. Mimi najua mwenye niko naye anaitwa Machafu.
Mr. G, ningekuomba tu kulingana vile huyu mtoto amenitendea, ningependa tu nisaidie babake na hiyo familia.
Yes. Sasa unataka mimi nikusaidie aje?
Nataka tu uniruhusu unipatie huyu mzae niende nimlee na watoto wake.
Ndugu yangu, kuna kitu moja tumetoka nawe mbali. Na kama ni yule unataka, kama ni kweli, kwanza enda confirm kama ni yeye. Ukishamjua ni yeye, kisha si mtakuja kwa boma. Ya mimi nimekupa ruhusa wewe ndugu yangu. Kwa sababu acha mimi nikimbie basi nitafute mtu mwingine.
Hata kama nifanye kazi mimi nitakusaidia kutafuta.
Haina shida, haina shida. Kama ni huyo, wewe jua venye napata mfanyikazi mwingine, huyo wewe ndio msaidie.
Lakini
Brother, karibu sana, karibu sana.
nimeshukuru sana. Nimeshukuru.
Karibu sana. Wewe kimbia saa hizi kwa sababu ya muda.
Sawa.
Mimi nataka nionyeshe kijana hapa hivi venye kunaenda alafu tujue.
Sawa sawa.
Tutaongea, uhakikishe kama ni yeye umlete.
Sawa sawa.
Okay, sawa sawa.
Haya.
Haya poa.